Huyu ni miongoni mwa viongozi wazuri sana, wamefanya kazi nzuri sana ya kuijenga Young Africans kufika hapo ilipofika. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Dafuline TV, nilisema kwamba Young Africans kufika hapo ilipo ina vizazi vitano au vizazi vinne. Ina kizazi cha tangu Yanga inaanzishwa mpaka mwaka 1960, kwa maana miaka karibia 25. Wana Yanga tangu mwaka 1960 mpaka mwaka 1980. Wana Yanga ya tangu mwaka 1980 mpaka mwaka 1999. Wana Yanga ya kutoka mwaka 1999 hadi mwaka 2010, na wana Yanga ya kuanzia mwaka 2010 mpaka sasa. Nikasema kwamba inawezekana hii tunayoiona ndo Yanga Gen Z, kwa maana angalia uongozi wa Young Africans wengi walioko pale ni kizazi fulani ambacho kinaweza kuendana na vijana. Wakati Engineer Hersi anaingia madarakani, kuna baadhi ya watu walikuwa wanalalamika dressing style yake jinsi ilivyokuwa, kwamba ana dress kama kijana na nini, although siku hizi amebadilika, anavaa very corporate, tai sana, makoti nini nini. So somehow ameweza kujirekebisha kwenye ile eneo na ni eneo la kupongeza. Alikuwa anavaa kama vijana, nao wameamua kujitenga na hivyo vitu. Lakini wakati anaingia madarakani Young Africans kulikuwa kuna wazee wazee wengi sana walikuwa kwenye baadhi ya maeneo, lakini nao ni tofauti. Kwenye baadhi ya nanili za uongozi kuna watu ambao bado ni vijana vijana, unaweza ukaachana kidogo na kina Andrew Ntine na watu wengine, lakini wengi walioko ni chini ya miaka 50, kitu ambacho pia ni kizuri, maana hawa ndo wanaweza kuendana na kasi na wanajua dunia inahitaji nini na wanaweza kuwahudumia vijana vizuri. Lakini kuna makosa makubwa matano aliyoyafanya engineer mpaka sasa hivi, makubwa matano. Bad thing ni kwamba haya makosa aliyoyafanya Engineer Hersi aambiwe. Mimi nimejivika mabomu kumwambia engineer makosa yake makubwa matano anayoyafanya, ambayo kama hajayarekebisha yanaweza akaja kuwa ni shida kwake yeye, ama alikaja kuwa shida kwa timu ya Young Africans, kwa sababu tunavyozoea kitu, tunazoea kitu, tunavyokizoea kitu, tunakifanya kinakuwa ni tabia, na mwisho wa siku unakuwa ni utamaduni wetu. Ukishakuwa utamaduni wetu itatupa kazi kubwa sana kubadilika, so tutakuwa tunaendelea kufanya hivyo, kufanya hivyo, kufanya hivyo. Kosa la kwanza la engineer ni fukuza fukuza ya makocha ambayo ameanza huu msimu. Of course wapo watu ambao wamefanikiwa kwenye huo msingi wa fukuza fukuza na bado wakaendelea kuwa timu nzuri, lakini sio jambo zuri la kuiga kwa sababu hiyo timu haina identity. Miongoni mwa timu ambayo ilibobea kwenye fukuza fukuza ni timu yangu mimi ya Chelsea, tukiwa na Tycoon Abramovich. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao azungumzi mara mbili na mwamuzi, ukizingua anazingua pale pale. Mpaka sasa Chelsea hatuna utamaduni wa football. Muulize mwana Chelsea yoyote yule kwamba utamaduni wa mpira wa Chelsea ni upi? Anawe? Hawana. Hawana. Anakuja huyo anacheza direct football, anakuja huyo anacheza counter play, anakuja huyo anacheza mpira. Hatuna utamaduni Chelsea at all, kwa sababu sisi ni watu wa matokeo, big results now, lakini utamaduni hatuna. Arsenal wanajua sex football or romantic football. Ukienda Manchester United unajua direct football. Ukienda Manchester City unajua tic-tac football. Ukienda West Ham United, wote hawa wana mpira wao. Madrid, Barcelona, Bayern Munich, Ajax Amsterdam, wote wana football wao. But not Chelsea, kwa sababu sisi Chelsea hatujawahi kustiki na mwalimu mmoja ili aweze kututengenezea hiyo mbinu. Sisi ni big results now, tunamhitaji Diego Costa tubebe ubingwa wa ligi kuu. Diego Costa anakuja, ukimaliza msimu ukizingua tunakufukuza. Hiyo ndio ilikuwa Chelsea. So Young Africans walianza vizuri wakiwa na Nabi. Nabi aliamua kuondoka mwenyewe. Wakamleta Miguel Gamondi akaendeleza ule mkakati ambao waliokuta Yanga. Gamondi amefukuzwa, akaja Ramovic, amekaa muda mfupi, amekuja Hamdi. Believe me or not, Hamdi hajengi mfumo wa Yanga. Yeye amekuja as a Mr. Big Results now. Yanga wanataka kombe. Aanze kuambia anajenga mfumo, najenga si utamaduni, hatoeleweka. Akikosa kombe kikono. Maana Young Africans wataendelea kwenye utamaduni na watajikuta wanapoteza identity yao. Itakuwa ni timu ya big results. Of course ni mashabiki mnaweza mkawa mnapenda big results, lakini mwisho siku mtakosa utamaduni wenu. Mkishakuwa na utamaduni wenu ni simple kupata hata wachezaji wazuri. Let's say Barcelona wameteseka kureplace nafasi ya Lionel Messi, lakini nao Tunaweza tukamtazama Lamine Yamal, anaweza akaja. Alikuja Ansu Fati tukamtazama, akaja Dembele tukamtazama, lakini Lamine Yamal dunia inasema wow, inawezekana bwana mdogo akaja kuwa ndo yule. Imagine zamani tulikuwa tuna Lionel Messi, Suarez na Neymar. Dunia siku zote waga wanafanyaga hivyo. Wana kibinadamu kimoja watakuwa wamekitengeneza La Masia, wana binadamu mmoja kutoka Brazil, alafu wana top striker. Ni ndivyo walivyo sasa hivi. Kuna kibinadamu kimoja kinaitwa Lamine Yamal kimetoka La Masia, wana striker Roberto Lewandowski, alafu wana Rafinha kutoka Neymar, I mean kutoka Brazil. Ndivyo ambavyo wanavyofanya. Kosa la pili, usajili mbovu kwa baadhi ya maeneo. Katika huu msimu Young Africans wamesajili vibaya, na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya sajili hawajazitolea maamuzi na hawajazitolea mazungumzo, na hatujui kwa nini hawachezi. Wa kwanza ni Jonathan Ikangalombo Kapela. Kwa nini hachezi? Young Africans imekosea wapi? Kwa nini, ana shida gani? Ukiangalia sajili nyingi za huu msimu unaona ni sajili peti peti. Yani ni sajili ambazo ni kwa ajili ya kuendana na trending ambazo hazisaidii Young Africans. So hizi zikiendelea kuwa hivi, Young Africans watafeli. Walimpataje Stephen Kiazizi? Walimpataje Aucho? Walimpataje Diarra? Walimpataje Baka? Walimpataje Yao Yao Kouassi? Walimpataje Pacome Zouzoua? Walimpataje Fiston Kalala Mayele? Waliwezaje kuwapata hao? Alafu wamempataje Mkude? Wamempataje Chama? Wamempataje Shadrack Boka? Wamempataje Prince Dube? Si unajaribu kuelewa logic yangu? Wamempataje Jean Baleke Otos ambaye mpaka sasa hivi hakuna taarifa yake? So hizi ni sajili ambazo kwangu mimi naweza sema hili ni kosa ambalo engineer analiongoza na anastahili kutafuta alternative ya kulificha mapema ili Young Africans endelee kuwa bora. Jambo la tatu ambalo anakosea ni kukaa kimya kwenye mambo magumu. Kama head of state, nchi yako ikiwa kwenye shida yoyote lazima utoe neno. Ndio maana wakati inatoka janga la Kariakoo, Rais Samia alikuwa nje, lakini usiku huo alitoa statement pamoja na kwamba kutokuwepo. Yeye ndiye harmonizer wa nchi kwenye situation yoyote. Yeye ndio mfariji mkuu wa nchi. So Young Africans kuna wakati walipitia wakati mgumu. Engineer amejificha nyuma ya kuta, azungumzi. Ndio tunakuona kwenye michezo, ndio unafanya kazi nzuri, but sometimes watu wanataka kusikia neno lako, unasemaje juu ya hiki kinachoendelea. Lazima uzungumze. Wewe ni mkuu wa Yanga, lazima uzungumze. Kama haujiandai kuzungumza, watazungumza wao, na wakizungumza wao watazungumza kwenye perception. Tutachambua sisi, tukichambua sisi tunachambua kwenye perception, hatuchambui kwenye ukweli. Wacha niweke hii moja. Ameondoka Ramovic. Ninadhani ingekuwa sawa kutoka nje ya mbele ya vyombo vya habari. Cheki, Ramovic ameondoka kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Na wana Yanga wangeelewa kwamba okay, tumepambana sana. Kuna baadhi ya informations, sio details. Wape watu information, not details. Waanze kumwambia, unajua alikuwa analewa sana. Aleo, no, no, no. Wape details. Bana, huyu kocha ameondoka kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Ukiangalia taarifa kwa umma mlioitoa, para moja tu ndio ilisema mmemalizana. Haikai fiti, lazima kuna namna inabidi muiweke. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne ni kutoa taarifa kwa baadhi ya vitu. Mwanzo nimesema ni kukaa kimya kwenye nyakati ngumu, lakini jambo la nne ni kutoa taarifa kwenye baadhi ya mambo. Jean Baleke sasa alikuwa mchezaji wenu gadhe. Sasa mbona muambii watu walikoenda? Ikangalombo Kapela, mbona muambii watu ni nini kinamkuta? Hawa wana Yanga wakiwa hawana taarifa wananyanyasika huku. Kila mmoja anawaambia maneno, wapeni taarifa alafu waacheni waendelee na mambo yao. Na jambo la mwisho ambalo ni kubwa zaidi, na hiki ni kitu ambacho kinaitesa Yanga, na wewe kama mkuu wa Yanga lazima ukitolee ufafanuzi na ukikanye na ukikomeshe, ni kutowakataza vijana wako baadhi ya mambo na kutowawekea mipaka. Vijana wako wanazidi, wanavuka mipaka. Takwambia wewe unaiongoza Young Africans, kesho na kesho kutwa utakuwa unatafuta wachezaji wazuri. Kama vijana wako wanatumika kudhihaki wachezaji wengine, wewe ukiwa unawahitaji wachezaji watasemaje? Walichokifanya kwa Ladack Chasambi sio kitu fiti. Kuchukua mtu wanamuita Ladack ndio wanakufa. Of course ni vijana, lakini lazima uwawekee mipaka. Kuna baadhi ya watu vijana hao wanawajibu vibaya.
Kitu ambacho sio lazima. Vijana hao wajitahidi kuilinda brand ya Young Africans. Sio msemaji wao, sio mtu wa digital wao, sio mtu wote wanajibu, lakini mbona nyie hamjibu? Mbona muingiliaje? Au nyie ndio mnawatuma? Sema umekosea, kumbe wewe ndio unawatuma. Kawasemeni, kawaandikieni. So hii kwangu mimi nadhani haijakaa fiti, inawaharibia. Kuna baadhi ya maeneo ya mtu kanyaga kwa sababu ya maneno ya hao vijana. Yaani kuna siku kijana atakuja kutoa kauli moja ambayo itakuja kwa kosti. Unakumbuka msemaji wa Young Africans aliwahi kusema kati ya Andazi na Juma Mgunda unachagua nini? Imagine kijana ambaye amezaliwa na anasema kati ya, kwa hiyo Mgunda ni sawa na andazi, yani andazi ni bora kuliko Mgunda. True. So haya ni makosa kadhaa ambayo nadhani engineer umeyafanya kwenye uongozi wako, unahitaji kuyarekebisha na kuifanya Young Africans kwa bora. By the way, nataka kuwatakia tu kheri ya miaka 90 ya kuzaliwa. Nyinyi ni timu bora, ni timu kubwa, mabingwa wa kihistoria. Na mambo yakienda fiti, takuja na listi ya mambo 5 au 10 mazuri ambayo umeyafanya kwenye uongozi wako na yatakuweka kwenye All FM ya viongozi bora wa soka waliowahi kutokea hapa nchini Tanzania. Asante ni bye bye. Na wewe unaweza ukaongeza mengine yaliyokukera kutoka Yanga hapo chini, uko na uhuru. Asante ni bye bye.